Dokta, napatikana pande za Songwe. Nataka kujua, je, mwanaume kuwahi kufika kileleni huwa ni tatizo? Na kama ni tatizo, linatokana na upungufu wa nini? Mtazamaji ambaye unanitazama katika chaneli hii hapa, huyu ni mdau ambaye ananifuatilia katika vipindi vyangu vya redio hapa Mbeya. Anauliza, mwanaume kuwahi kufika kileleni ni tatizo? Na kama ni tatizo linasababishwa na upungufu wa nini? Tukianza na namba moja, anasema ni tatizo. Ni kweli ni tatizo kama mwanaume anawahi kufika kileleni chini ya dakika 5, hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo, chini ya dakika 5 au chini ya dakika 7. Kitaalamu, muda mfupi kabisa mwanaume ambao anatakiwa ashiriki tendo ni dakika 7. Ameshuka sana dakika 5. Ina maana kama uko chini ya dakika 5, maana yake hilo ni tatizo. Lakini linakuwa vipi tatizo kama limekusumbua zaidi ya miezi 3? Kitaalamu, kama limekusumbua zaidi ya miezi 3, maana yake hilo ni tatizo. Kwa hiyo unatakiwa uweze kupata tiba kwa ajili ya kuweza kulishughulikia ama kulitatua. Lakini sehemu ya pili ameuliza, linasababishwa na upungufu wa nini? Mwanaume kuwahi kumaliza cha kwanza, maana yake katika uume wake kitaalamu kuna uume ambao tunauita pubococytes. Ukiangalia katika diagram ya uume au penis kwa lugha nyingine, kwa lugha ya Kizungu, unaweza ukaona kuna mshipa ambao umepinda kidogo hivi. Sasa katika ule mshipa ambao umepinda ndio mshipa ambao unaokusaidia wewe kuweza kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mshipa huu kama umejichua kwa muda mrefu ni moja ya visababishi ambavyo huwa vinapelekea. Lakini mshipa huu unaathiriwa na dawa au madawa au kemikali mbalimbali ambazo huwa zinaingia katika mwili na kwenda kuharibu, kuingia katika moja kwa moja katika mfumo wako wa uzazi na kupelekea tatizo hili kujitokeza. Kwa nini nasema hivyo? Kuna wanaume ambao hajawahi kujichua, hajawahi kutazama picha za ngono, lakini amejikuta anapata shida ya nguvu. Ni moja ya changamoto ambazo zilizopo. Kwa hiyo anakuambia, dokta, sijawahi kujichua, dokta, sijawahi kutazama picha za ngono, lakini nilikuwa vizuri tu nguvu zangu, lakini ghafla nashangaa nguvu zimeisha ghafla, au sina uwezo kabisa wa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Ndani ya dakika 2 nimeshamwaga mbegu na nimefika kileleni na siwezi kuendelea kabisa. Changamoto hapa ni nini? Kuna changamoto ya ulaji mbovu wa vyakula. Vyakula ni sababu namba moja leo hii ambayo vinapelekea tatizo hili linazidi kushika kasi kila siku. Kwa hiyo mwanaume ambaye huwa ninamuuzia hii dawa kwa ajili ya kuweza kuondoa hili tatizo, huwa lazima nimshauri katika upande wa vyakula, lakini pia kingine cha kusisitiza ni kuna mazoezi maalum ambayo anatakiwa kuyafanya, na sasa pia na mazoezi ya viungo. Kwa hiyo mwanaume ambaye huwa anatumia anunua hii dawa, lazima nimuelekeze vitu vingine pia vya ziada, ili pindi atakapotumia hii dawa asiweze au tatizo lisiweze kujirudia tena. Kwa hiyo kama ni wewe mwanaume una changamoto hii pia, naomba tuweze kuwasiliana, nikutumie dawa hii popote kule ulipo. Kama uko mkoani, nitakutumia kwa njia ya mabasi. Gharama ya mabasi kwa mkoani ni shilingi 10,000 gharama ya kutuma, na gharama ya dawa tuwasiliane kupitia namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndo mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, na usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili pindi nitakapoweka video nyingine usiweze kuikosa. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu.